Haleluya. Mwambie jirani yako tusimame sasa, toka mwabudu Mungu. Ehe, naomba tusimame. Mungu wetu yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Naomba ujiachie wazi mbele za Bwana. Uwezo wa Bwana utatembea na kukugusa. Haleluya. Karibu sana Praise, tuongoze.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunawasalimu katika jina la Yesu. Hebu tupigiane mikono hewani namna hii. Amen, amen. Biblia inasema tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja. Kwa nini jamani? Kwa umoja kabisa. Kama tukishikamana na tukikaa kwa upendo na umoja kanisa, shetani hatapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia baraka za Mungu zitakuwa katikati yetu, maana Mungu anaheshimu umoja na anapendezwa sana na umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini zaidi sana ulimwengu utavutwa kuja nuruni kwa sababu ya ile nguvu ya upendo na mshikamano ambao tumeshikamana kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo natamani Mungu atupe neema ili tuweze kushikamana, tuwe na umoja na upendo kama kanisa. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie nakupenda, wewe ni ndugu yangu. Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe ni ndugu yangu, mwambie nakupenda, wewe ni ndugu yangu. Na wakati tutakwenda kuimba wimbo huu katika vitabu vya tenzi ya rohoni namba 140, lakini nyimbo za Uzima Tele 267. Na wakati tunaimba huu wimbo, natamani
Ni heshima yangu kumkaribisha Mchungaji Khalfan Drummer.
Habari gani.
How are you? It's good.
This is the day that the Lord has made.
Hii ni siku ambayo Bwana ameifanya.
We shall rejoice and be glad in it.
Tutafurahi na kushangilia.
I was glad when they said unto me,
Nalifurahi waliponiambia
let us go into the house of the Lord.
twende nyumbani mwa Bwana.
Our feet shall stand within thy gates,
Miguu yangu itasimama malangoni mwako, E Yerusalemu.
O Jerusalem. I will bless the Lord at all times.
Nitamhimidi Bwana kila wakati, na sifa zake
His praises shall continually be in my mouth.
zitakuwa kinywani mwangu.
I will lift up my eyes unto the hills, from whence cometh my help.
Nitainua macho yangu niitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi?
All of my help, all of my help, all of my help, all of my help cometh from the Lord.
Msaada wangu, msaada wangu, msaada wangu, msaada wangu u katika Bwana.
Let's give God some praise.
Hebu tumpe Bwana sifa.
First and foremost,
Kwanza kabisa
I bring greetings from the Gethsemane Baptist Church of Washington, D.C.
ninaletea salamu kutoka kanisa la Gethsemane la Kibaptisti kule Washington DC, Marekani.
And on behalf of my wife and the members and the officers of the church, we thank God for Bishop.
Na kwa niaba ya mke wangu na kanisa langu na pamoja na viongozi wangu wa kanisa, tunamshukuru Mungu kwa askofu
We thank God for Bishop for giving me this opportunity to speak to you.
kwa kunipa mimi fursa ya kuzungumza nanyi neno la Mungu.
People don't have to be nice.
Watu hawahitaji kuwa wema.
So we thank God for your hospitality.
Si lazima kwamba watu wawe wema kila wakati, lakini tunamshukuru Mungu kwa ukarimu wako.
Now, okay.
Sawa.
Can I pray first?
Naweza nikaomba kwanza? Yeah.
Consecrate me now to your service, Lord, by the power of your grace divine.
Bwana, naomba uibariki, uitakase ibada hii kwa neema yako ya kiungu.
Let my soul look up
Moyo wangu na uinua juu
with a steadfast hope,
kwa tumaini,
and my will be lost in thine.
na mapenzi yangu Bwana naomba yafe.
That the words of my mouth
Maneno ya kinywa changu
and the meditations of my heart
na mawazo ya moyo wangu
be acceptable in thy sight.
yapate kibali machoni pako, E Bwana Mungu mwenye nguvu, ambaye ni mkombozi wangu.
O Lord, my strength and my Redeemer. In the matchless, marvelous,
Katika njia ambazo si za kufananishwa, katika njia za ajabu, njia zenye nguvu, njia za ajabu sana, njia ambazo ni kuu mno,
mighty, magnificent, magnanimous name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
And the people of God said, amen.
Na watu wa Mungu semeni amen.
Bishop told me to act like I'm at home.
Askofu amenipa ruhusa kwamba nijisikie kama niko nyumbani,
And I want to preach from the book of Genesis
na nitakwenda kuhubiri kutoka katika kitabu cha Mwanzo,
in the 22nd chapter of Genesis,
sura ile ya 22 ya kitabu cha Mwanzo.
second verse.
Katika ule mstari wa pili, sura ile ya 22 ya kitabu cha Mwanzo, maneno ya Mungu yanasomeka hivi:
And he said, take now thy my son,
Akasema, umchukue mwanao,
my only son Isaac,
mwana wako wa pekee umpendaye Isaka,
whom thou lovest, and get thee to the land of Moriah,
ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
and offer him there for a burnt offering
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa
upon one of the mountains
huko juu ya mlima mmojawapo
which I will tell thee of.
nitakao kuambia.
Again,
Tena
take now my only son Isaac,
akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka,
and offer him as a burnt offering.
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa.
I want to use as a subject
Ningependa kutumia hiki kama kielelezo
when God puts you to a test.
mahali ambapo Mungu anakuweka kwenye jaribio au anakujaribu.
How many of you know that every once in a while, God is going to test us?
Wangapi wenu wanafahamu kwamba kuna nyakati katika maisha ambapo Mungu anataka kukujaribu?
We are oftentimes tested by God.
Mara nyingi sana huwa tunajaribiwa na Mungu.
I want you to know today,
Ningependa ufahamu siku ya leo
we are living in the last and the evil days.
kwamba tunaishi katika siku zenye uovu na ni siku za mwisho.
You don't hear me.
Hamjanisikia nafikiri.
We are living in the last and the evil days.
Tunaishi katika siku za mwisho na siku za uovu.
There's spiritual wickedness
Kuna uovu katika ulimwengu wa roho,
in high places.
katika mbingu za juu.
The rulers of darkness
Watawala wa giza
are acting like venomous snakes.
wanafanya kazi kama nyoka wenye sumu.
Look at the world today.
Hebu tazama jinsi ulimwengu ulivyo siku hizi za leo.
Look at how God is speaking to us in nature.
Hebu angalia jinsi ambavyo Mungu anazungumza nasi kwa kupitia vitu vya asili.
There are earthquakes. The earth is shaking. The earth is shaking
Kuna matetemeko
in places that it never shook before.
katika sehemu ambazo hazikuwahi kupata matetemeko ya ardhi.
There are hurricanes
Kuna vimbunga vikubwa sana.
after hurricanes
Kuna vimbunga kama hurricane, na baada ya hurricanes
after hurricanes, and they keep on coming.
kuna vimbunga baada ya kimbunga na vinaendelea kuja.
We're living in a time
Tunaishi katika nyakati
where the Word of God is being revealed.
ambapo neno la Mungu linadhihirishwa.
We're living in times where men have become lovers of men,
Tunaishi katika nyakati ambazo wanadamu wamekuwa wanapenda wanadamu.
and women have become lovers of women,
Tunaishi katika nyakati ambazo kunakuwa kuna ushoga, yani mwanaume anampenda mwanaume mwenzake, mwanamke anampenda mwanamke mwenzake.
as if God doesn't know what's going on.
Na watu wanafanya hivi vitu kama vile Mungu haoni yale yanayotokea.
I came by to tell you that God is not mocked.
Lakini nimekuja kuwaambia kwamba Mungu hadhihakiwi.
Whatsoever you sow,
Chochote kile utakachokipanda
that shall you reap.
ndicho utakachokivuna.
God is getting tired
Mungu anashindwa kuvumilia
with the sins of the world.
na dhambi za ulimwengu.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Well, every once in a while, God will test us.
Hapo tunapata fundisho kwamba kila wakati, mara kwa mara katika maisha, Mungu huwa anatupa mitihani.
That's what's going on in the text.
Hiki ndicho kinachotokea katika kifungu cha maandiko tuliyosoma.
God told Abraham,
Mungu alimwambia Abraham,
I'm going to make you the father of a great nation.
akamwambia nitakufanya kuwa uwe baba wa mataifa.
All the nations of the world will be blessed by you.
Mataifa yote ya dunia yatabarikiwa kupitia wewe.
Those who bless you, I will bless.
Wale watakao kubariki nami nitawabariki,
And those who curse you, I will curse.
na wale watakao kulaani nami nitawalaani.
And he said to Abraham,
Na akamwambia Ibrahim
out of your seed,
kwamba mbegu yako au uzao wako,
all the nations of the world would be blessed.
kupitia uzao wako mataifa yote ya dunia yatabarikiwa.
And he only had one son
Na wakati huu alikuwa na mwana tu mmoja kutoka kwake.
from him. And he said all the nations of the world would be blessed.
Na Mungu anamwambia Ibrahim kwamba kupitia uzao wako mataifa yote ya dunia yatabarikiwa.
Are you there?
Tuko pamoja hapo?
You understand?
Unanielewa?
All the nations
Mataifa yote ya dunia yatabarikiwa kupitia uzao wako.
will be blessed through your seed. So then he says, now take your son.
Na hapo kisha anasema, akasema mchukue mwanao.
Take your son
Wakati huo huo Mungu anamwagiza Ibrahim kwamba amchukue mwanawe, ampeleke mlimani
to the mountain and then offer your son
na amtoe mwanawe
as a sacrifice.
kama sadaka ya kuteketezwa, kama dhabihu.
You don't hear me.
Amnielewi hapa, hamjanisikia?
God told Abraham,
Mungu alimwambia Ibrahim,
you're going to have a son,
utakuwa na mwana
and all the nations of the world
na mataifa yote ya dunia
will be blessed by your son.
yatabarikiwa kupitia mwanao.
Now he's saying, take your son
Na hapo hapo Mungu tena anamwagiza Ibrahim, anamwambia mchukue huyo mwanao ambao kupitia huyo mwanao Mungu alimwahidi Ibrahim kwamba atabariki mataifa ya dunia.
and now kill him.
Anamwambia sasa amtoe kama sadaka, kwa maana nyingine kwamba amchinje.
It's a test.
Huo ni mtihani.
It's a test.
Huo ni mtihani.
It's a test.
Huo ni mtihani.
Christians,
Wakristo
we ought to always expect
mara zote lazima tutazamie
that God is going to test.
kwamba Mungu atatupa mtihani.
He's going to test our faith.
Mungu atatupa mtihani wa imani, atatujaribu imani yetu.
See, some people believe
Unajua kuna watu wanaamini kwamba
that once they are saved, everything is going to be easy.
wakishaokoka tu kwamba kila kitu sasa kinakwenda kuwa rahisi.
But that's not the word of God.
Lakini hilo nataka niwaambie sio neno la Mungu.
For Jesus said, in this life,
Kwa maana Yesu alisema katika maisha haya kutakuwa kuna majaribu na kutakuwa kuna mateso.
there will be trials and tribulations. We're going to have some disappointments
Kutakuwa kuna vitu ambavyo vitatukatisha tamaa na kutakuwa kuna vitu ambavyo vitatufanya turudi nyuma.
and some setbacks. We're going to have some failures and we're going to have some frustrations.
Tutakuwa na kushindwa na kutakuwa kuna vitu ambavyo vitatufanya tusijisikie vizuri.
But it's just a test.
Lakini yote ni mtihani.
You don't hear me.
Hamjanisikia hapo jamani, naona wote mko kimya.
Driving through Tanzania,
Ukiendesha katika nchi ya Tanzania,
just like last week I was driving in Ghana,
kama wiki iliyopita nilikuwa kule Ghana barabarani.
there are a whole bunch of potholes,
Kulikuwa
potholes,
kuna mashimo barabarani.
potholes and bumps
Kulikuwa kuna mashimo mengi na matuta barabarani.
in the road. And you have to go around them.
Na tulikuwa tukiyakwepa yale mashimo pamoja na yale matuta.
You have to go this way.
Tulikuwa tukiyakwepa.
You have to take your time.
Ilitakiwa uende kwa uangalifu.
But I came by to tell you that the potholes and the bumps in the road are not designed
Lakini nimekuja kuwaambia kwamba yale mashimo na yale matuta yaliyokuwepo barabarani hayakutengenezwa kuwa mzigo,
to be a burden, but to make us strong.
lakini yalitengenezwa ili kutufanya tuwe thabiti.
If the truth be told,
Kama ukweli ungezungumzwa,
and I came here to tell you the truth,
na nimekuja hapa kuambia ukweli,
we learn more
tunajifunza sana
from our failures
kutokana na kushindwa kwetu
than we do
kuliko tunapoweza kupata nafasi ya kujifunza kupitia mafanikio yetu.
from our successes. Maybe I'm just preaching to myself.
Labda inaonekana kama vile najihubiria mimi mwenyewe, maana unaona watu wako kimya.
We learn more in life
Tunajifunza sana katika maisha
when we are tested.
tunapojaribiwa.
And I came by to tell somebody,
Na nimekuja hapa kuzungumza na mtu,
God can't trust you
Mungu hawezi kukuamini
if you can't pass the test.
kama huwezi kupita majaribio yake au mtihani anaokupa.
And we're going to be tested.
Na tutakwenda kupewa mitihani.
So we ought to expect that there's going to be a test.
Kwa hiyo lazima tutegemee njiani tutakutana na mitihani.
Look at the word.
Si angalia neno.
God told Abraham
Mungu anamwambia Ibrahim
to take your son
amchukue mwanawe
and kill him.
amtoe kama sadaka ya kuteketezwa, amuue.
And Abraham did.
Na Abraham akatii.
Did exactly what God told him to do.
Alifanya kile ambacho Mungu alimwagiza afanye.
He packed up his animals,
Akaanza kuandaa wanyama wake,
gathered some of his servants, left his home,
akachukua watumishi wake, akaondoka nyumbani kwake
and went to the mountain
na akapanda kwenda mlimani
just like God told him to.
kama vile ambavyo Mungu alimwagiza afanye.
This is my second point.
Hii ni pointi yangu ya pili.
God doesn't have to give us an explanation.
Mungu hahitaji kutupa maelezo anapotupa maagizo.
God doesn't have to explain to us.
Mungu hahitaji kutuelezea sana ili tuelewe.
Are you listening?
Mnanielewa hapo? Mnanisikiliza?
Shake your head like this.
Kama unanielewa, hebu tikisa kichwa chako.
God doesn't have to explain to us when he tells us what to do.
Mungu anapotupa maagizo ya kufanya, huwa hahitaji kutuelezea sana, kufafanua ili tuelewe kile anachotuagiza tufanye.
And we shouldn't have a problem with that.
Na hata sisi tusiwe na tatizo juu ya hilo.
Why?
Kwa nini?
Because we walk by faith.
Kwa sababu tunatembea kwa imani.
Faith is seeing
Imani ni kuona
that which has not come into existence.
kile ambacho hakijadhihirika katika ulimwengu huu wa mwili.
The Bible says, not Drummer, the Bible says, not Drummer, faith is the substance of things hoped for
Biblia inasema, sio mimi mchungaji Drummer, Biblia inasema, sio mimi Drummer. Imani ni bayana ya mambo yanayotarajiwa
and the evidence
na ni ushahidi ya mambo.
of the things. So in other words, when God has promised you something,
Kwa maneno mengine, Mungu anapokuahidi kitu fulani,
you ought to act like you have it
unatakiwa ujifanye au uwe katika mtazamo kama vile unacho kabla hujakipata kile kitu.
before you got it. Say amen, somebody.
Sema amen.
Because we walk by faith.
Kwa sababu tunatembea au tunaishi kwa imani,
And God doesn't have to give us an explanation.
na Mungu hahitaji kutupa maelezo.
Let me give you an example.
Ngoja niwape mfano.
There was a man named Job.
Kulikuwa kuna mtu anaitwa Ayubu.
The Bible says that when the sons of men
Biblia inasema wana wa wanadamu
were presenting themselves before God,
walipojihudhurisha mbele ya Mungu, Shetani naye akajitokeza.
Satan showed up. He was walking to and fro
Alikuwa akitembea huko na huko katika dunia
on the earth, seeking whom he could devour.
akitafuta ni nani ammeze.
And then God said,
Na Mungu akasema,
you all know that in the Bible?
mnajua hayo maandiko katika Biblia?
You know about Job?
Mnajua kuhusu Ayubu?
God said, have you considered my servant Job?
Mungu akasema, Mungu akamuuliza, je, umemuona au umemuona mtumishi wangu Ayubu?
You don't hear me.
Hamjanisikia hapo nafikiri.
God knew
Mungu alijua
that he could trust Job.
kwamba anaweza akamwamini Ayubu.
The question is, can God trust you?
Sasa swali liko hapa. Mungu anaweza kukuamini wewe?
If God tells you
Kama Mungu angekwambia wewe
to pack up everything you have
kwamba ukusanye kila kitu ulicho nacho
and move
afu uondoke
to India,
uende India, je, utakuwa tayari kwenda wewe?
you ready to go? Come on now.
Jamani, kweli utakuwa tayari kwenda? No.
Are you ready to go?
Utakuwa tayari kwenda?
If God just tells you to leave your family, okay, to leave your boyfriend,
Kama Mungu anakwambia kuacha familia yako, aya, labda kumwacha mchumba wako,
leave your girlfriend,
labda kumwacha mchumba wako wa kike,
and go to New Zealand,
utoke hapa uende kule New Zealand huko, utakuwa tayari kwenda wewe?
are you ready to go? God will every once in a while, he's going to test you.
Mara nyingi, mara kwa mara Mungu atakwenda kukupa mtihani.
And he doesn't have to give you an explanation.
Na anapokupa mtihani hahitaji kukupa maelezo.
Look at the story.
Angalia hii hadithi.
When God told Abraham
Mungu alipomwambia Ibrahim
to offer Isaac as a sacrifice,
ili amtoe Isaka kama sadaka ya kuteketezwa,
Abraham didn't say why.
Ibrahimu hakumuuliza Mungu kwa nini.
He didn't ask for an explanation.
Ibrahimu hakuhitaji maelezo kutoka kwa Mungu.
Let me do it like this.
Hebu ngoja nifanye hivi, labda mtanielewa.
How many of you have children?
Wangapi wenu mna watoto?
Raise your hand.
Kama una watoto hebu nyosha mkono.
So God tells you
Kwa hiyo Mungu anakuambia wewe sasa
to take your child
umchukue yule mtoto wako yule,
to a mountain
umpeleke mlimani.
and kill him.
Alafu ukifika kule mlimani umchinje yule mtoto.
Are you going to do it?
Utakwenda kufanya wewe?
Are you going to ask God what? Let me tell you.
Hebu ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu.
This is my youngest son. Stand up, Caleb.
Huyu hapa ni mtoto wangu wa mwisho, anaitwa Caleb.
I know he's handsome.
Najua ni mzuri.
But God tells me
Lakini Mungu ananiambia mimi sasa kwamba nimchukue mtoto wangu huyu nimpeleke kule mlimani alafu nimchinje.
to take my son to a mountain and kill him. Does that make sense?
Je, hiyo kweli kwenye akili yako inaweza ukalielewa hilo jambo?
Because God already said that all of you are going to be blessed because of my son.
Kwa sababu tayari Mungu alishasema kwamba ninyi nyote kwamba mtakwenda kubarikiwa kupitia mwanangu.
You all missed that.
Hiyo hamjaikumbuka.
All of you are going to be blessed because of my son.
Yaani ninyi nyote mtabarikiwa kupitia mwanangu.
Now God tells me
Alafu hapo hapo Mungu tena ananiambia nimuue mwanangu.
to kill my son. So how are you going to be blessed?
Sasa hii ahadi ya kwanza ambayo Mungu aliahidi kwamba ninyi mtakwenda kubarikiwa, mtabarikiwaje sasa?
It makes no sense.
Unajua inachanganya, si ndio?
See, but God operates sometimes in things that seems ridiculous.
Lakini Mungu anafanya kazi wakati mwingine katika vitu ambavyo vinaonekana kuwa ni vya kipumbavu na vya kijinga.
You don't hear me.
Hamjanisikia hapo, naona mko kimya, hamjanielewa kabisa.
There's a story when God told the Israelites
Kuna hadithi Mungu alipowaambia wana wa Israel waende Yeriko,
to go to Jericho, a powerful city.
ni mji wenye nguvu.
Now the Israelites, they had some mighty warriors
Sasa hao wana wa Israel walikuwa na watu mashujaa wa vita, walikuwa na mapanga, walikuwa na mishale.
with swords and arrows. But he told them, when you get to Jericho,
Sasa Mungu anawaambia wana wa Israel, mkifika katika lile jiji la Yeriko, wala msirushe mikuki, wala msirushe mishale.
don't throw your spears, don't shoot your arrows, but when you get to Jericho, just start marching.
Mkifika katika mji wa Yeriko, nyinyi mwanze kutembea tu, anzeni kuzunguka tu, anzeni kuzunguka tu, anzeni kuzunguka tu
Just start marching. Just start marching. Just start marching for 7 days.
kwa siku 7.
And then on the seventh day, march around the walls
Na siku ya 7 mtazunguka ule ukuta mara 7.
7 times. And then when you get finished, just shout.
Na mkimaliza anzeni kupiga kelele.
And they shouted, and the walls came tumbling down.
Na wakapiga kelele, na ukuta wa Yeriko ukaanguka chini.
How many of you know that Mungu is Wepo?
Wangapi mnaamini hilo?
Did I say that right? Mungu Wepo.
Yeriko.
Mungu Wepo.
Mungu wetu, our God. Mungu wetu.
Mungu wetu.
Yes.
God is good.
Mungu ni mwema.
Okay.
Yeah.
You say it then. God is good, and he's good all the time.
Mungu ni mwema na ni mwema kila wakati.
And every once in a while,
Na kila mara, mara kwa mara
God is going to put us to a test,
Mungu atatuweka katika hali ya ugumu katika mitihani,
not to burden us, but to make us better.
si kutupa mzigo, ili kutufanya tuwe bora zaidi.
But don't take my word for it.
Lakini usilichukue neno langu kama lilivyo.
It's right here in the Word.
Ili neno liko katika Biblia.
He told Abraham, he said, Abraham, take your son and then take him
Alimwambia Ibrahim, akasema, Ibrahim, chukua mwanao na umchukue mpeleke mlimani
to the mountain and then offer him as a sacrifice.
na umtoe kama sadaka ya kuteketezwa.
So I'm going to use him as my son because my son is shy.
Sasa nitamtumia huyu kama mwanangu, kwa sababu mwanangu anaona ana aibu kidogo.
So he takes his son.
Kwa hiyo anamchukua mwanawe, wanaelekea sasa kule mlimani.
They're going to the mountain. And as they're going to the mountain, they're getting wood
Na wakiwa wanaelekea kule mlimani, wanachukua kuni sasa,
so that they can have the offering.
ili sasa waende kutoa ile sadaka ya kuteketezwa.
Okay, so they're going to the mountain,
Sasa huyu kijana anakwenda kule mlimani,
and then they get to the altar,
na wanafika katika ile sehemu ya kutoa sadaka ya kuteketezwa, na huyu Isaka sasa, mwanangu huyu sasa Isaka anasema, Father,
and then Isaac, my son, he said, Baba, where's the lamb?
Mwana kondoo wa sadaka yuko wapi?
You don't hear me.
Hamjanisikia hapo nafikiri.
If you're going to make a sacrifice,
Kama unakwenda kutoa sadaka ya kuteketezwa, lazima uwe na mwana kondoo.
you got to have a lamb. But he didn't have a lamb.
Lakini wakati wanakwenda kutoa sadaka hawakuwa na kondoo.
So he says, Baba, where's the lamb?
Anasema sasa, baba, mwana kondoo yuko wapi wa sadaka?
So then
Sasa hapo
Abraham ties Isaac up.
Ibrahim anamfunga mikono Isaka.
Ties Isaac up.
Anamfunga mikono Isaka.
Sit down. You can still talk.
Okay.
Lays him
Anamweka hapo chini katika madhabahu.
on the altar. He lays him on the altar.
Anamlaza katika madhabahu.
And then he gets a knife.
Anachukua kisu sasa.
This is a big knife.
Hiki ni kisu kikubwa.
He gets a big knife,
Anachukua kisu kikubwa
and God tells him to kill his son.
na Mungu anamwambia amchinje mwanawe.
Abraham takes the knife and gets ready to kill his son.
Ibrahim anachukua kile kisu, anaanza sasa ili amuue mwanawe.
And then God said, Jehovah Jireh,
Na Mungu anasema, Jehova, Jehova Shama,
God provides.
Mungu ambaye anatoa, Mungu mtoaji, Mungu mponyaji, Mungu mtoaji, Mungu mtoaji.
God provides. God provides. God provides. Won't he provide? You can get up now, Isaac.
Isaka anasimama sasa.
But look,
Sasa hebu angalia,
Abraham did exactly what God told him to do.
Ibrahim alifanya vile vile kama Mungu alivyomwambia afanye.
How many of you know that obedience is better than sacrifice?
Wangapi wenu mnajua kwamba utii ni bora kuliko dhabihu? Wangapi mnajua hilo?
You want to be blessed by God?
Kama unataka ubarikiwe na Mungu, unataka kubarikiwa na Mungu,
Do you want to be blessed by God? Well, take God at his word.
mtii Mungu katika neno lake.
When you take God at his word,
Unapomtii Mungu katika kila neno analokuambia,
he will always bless you.
mara zote atakubariki.
He will open up the windows of heaven and pour you out blessings that you don't have room enough to receive.
Atafungua madirisha, atafungua madirisha ya mbinguni, atamwaga baraka zako ambazo hautakuwa na chumba cha kuweka kuvihifadhi hivyo vitu.
He will make your enemies your footstools.
Atakuweka, atawafanya maadui zako, atawaweka, atawaseta maadui zako chini ya miguu yako.
How many of you know greater is he
Wangapi wenu mnajua kwamba yule aliyeko ndani yako ni mkuu zaidi kuliko yule ambaye yuko katika ulimwengu?
who is in you than he who is in the world? How many of you know no weapon formed against you shall prosper, because God is a good God.
Wangapi wenu mnajua hakuna silaha iliyowekwa dhidi yako ambayo itafanikiwa, kwa sababu Mungu ni Mungu mkuu.
God is a great God.
Mungu ni Mungu mkuu.
I don't know about you.
Sijui wewe, sijui kuhusu wewe, lakini kila wakati ninazunguka yeye,
I don't know about you, but every time I turn around, he keeps on blessing me. I say it again.
ninasema tena, kila wakati ninapozunguka
Every time I turn around, he keeps on blessing me.
anaendelea kunibariki.
From the rising of the sun to the going down of the same, he keeps on blessing me.
Tangu machweo ya jua mpaka jua linapozama anaendelea kunibariki. Amen.
God always, always, he always, he always, always provides.
Mungu kila wakati, kila wakati, kila wakati, kila wakati, kila siku anatoa.
Can I get a witness?
Naweza kuwa shahidi? Naweza kupata mashahidi wangapi wanaweza kuamini hilo neno?
That's how we say it in America. Do I have a witness?
Hivyo ndivyo tunavyosema kule Marekani.
Do you know that God is all right?
Je, unafahamu kama Mungu anaweza?
Do you know that God will heal you?
Unafahamu kama Mungu anaweza kukuponya?
Do you know he will deliver you?
Unajua kama Mungu anaweza kukukomboa?
Do you know he'll pick you up,
Unajua kwamba atakuinua?
turn you around, place your feet on solid ground?
Hebu zunguka, simama kwa miguu yako katika udongo ulio imara, katika Kristo ambaye ni mwamba imara, mimi ninasimama.
On Christ, the solid rock, I stand. All other ground
Sehemu zote
is sinking ground.
ni sehemu ambazo si imara.
Listen,
Hebu sikiliza.
I've been to Botswana,
Nimewahi kutembelea nchi ya Botswana.
to Namibia,
Nimetembelea nchi ya Namibia.
South Africa, Zimbabwe, Zambia, Ghana, Senegal,
Nimetembelea nchi ya Afrika Kusini. Nimetembelea Zimbabwe. Nimetembelea Zambia. Nimetembelea nchi ya Ghana. Nimetembelea nchi ya Senegal.
Brazil, Dubai, Canada, England, France.
Nimetembelea Brazil. Nimetembelea Dubai. Nimetembelea Canada. Nimetembelea nchi ya Uingereza. Nimetembelea nchi ya Ufaransa.
But guess what?
Lakini hebu fikiria,
There's another place that I want to go.
hakuna sehemu ambayo ninatamani kwenda.
It's a place over there where every day shall be like Sunday,
Ni sehemu iko pale ambapo kila siku kutakuwa ni Jumapili
and the Sabbath shall have no end.
na ni siku ya Sabato na kutakuwa kusifu kila wakati.
There's another place that I want to go where the streets are paved with gold and the gates are made of pearl.
Kuna sehemu ambayo nataka niende ambapo mitaa yake zimewekwa dhahabu na mageti yametengenezwa kwa kitani safi.
There's another place where there's a tree in the midst of the garden, and on that tree there's a different fruit.
Kuna sehemu ambapo kuna mti katikati ya bustani, na katika huo mti
There's a different fruit
kuna tunda tofauti katika huo mti uko nakotaka kwenda, ambapo waovu
on the same tree over there where the wicked shall cease from troubling
hawataweza kuingia.
and our weary souls shall be at rest. That's a place called heaven.
Hiyo sehemu inaitwa mbinguni.
There's a place called heaven that's better than America, that's better than Tanzania, that's better than Angola, that's better than Mozambique, that's better than Nicaragua, better than Nigeria.
Kuna sehemu inaitwa mbinguni. Kuna sehemu kule Marekani ambao ni bora kuliko Marekani, ambao ni bora kuliko Angola, ambao ni bora kuliko Msumbiji, ambao ni bora kuliko Nicaragua, bora kuliko Nigeria.
There's a place called heaven where there's peace.
Kuna sehemu inaitwa mbinguni ambapo kuna amani.
There's a place called heaven where there's joy.
Kuna sehemu inaitwa mbinguni ambapo kuna furaha.
There's a place called heaven.
Kuna sehemu inaitwa mbinguni, hakuna machozi, hakuna kichwa, maumivu ya kichwa, hakuna maumivu ya moyo, hakuna shida, hakuna majaribu,
No tears, no headaches, no heartaches, no troubles, no trials, no frustration, no muggers, no druggers, no gangsters, nothing but peace.
hakuna msongo wa mawazo, hakuna uuaji, hakuna watu wanaovuta madawa ya kulevya, hakuna malaya. Ni amani tu.
Peace in the morning, peace in the noonday, peace in the evening, peace when the sun goes down.
Amani asubuhi, amani mchana, amani jioni, amani ambapo
Do you want to go there?
amani mpaka jioni. Unataka kwenda hapo?
Do you want to go there?
Unataka kwenda hapo?
Do you want to go there?
Je, unataka kwenda hapo?
Well, then you have to be
Lazima uwepo.
like Abraham.
Lazima uwe kama Abraham.
You have to pass the test.
Lazima ushinde mtihani.
And you pass the test
Na ukishinda mtihani,
by faith. By faith.
huo mtihani utashinda kwa imani.
By faith.
Kwa imani utashinda mtihani, kupita kwenye daraja.
You pass the test. I came by to tell you, there's a man named Jesus who paid my toll.
Nimekuja kukuambia kuna mtu anaitwa Yesu ambaye amelipa gharama.
Can I get a witness?
Unaweza ukapiga kelele na kushangilia.
I'm so glad for Jesus that one Friday,
Nina furaha kwa Yesu kwamba siku ya Ijumaa
they hung him high.
siku moja ya Ijumaa walimning'iniza msalabani,
They nailed him to a cross.
wakampigilia msumari pale msalabani, akafa.
He died. Jesus died so that my sin might be forgiven.
Yesu alikufa ili dhambi zangu ziweze kusamehewa.
He paid my cost.
Alilipa gharama yangu.
Can I get a witness?
Je, unaweza ukashangilia?
Jesus paid my cost.
Yesu alilipa gharama.
Look, in the story,
Katika hii hadithi tuliyosoma, Isaka
Isaac asked Abraham, where is the lamb?
Anamuuliza Ibrahim, mwana kondoo yuko wapi?
Do you know who the lamb is?
Unajua mwana kondoo ni nani?
The lamb is, the lamb is, the lamb is, his name is, the lamb is, he has a name above every name, a name by which every knee shall bow, every tongue shall confess that Jesus, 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 He's the Lord.
Mwana kondoo, mwana kondoo, mwana kondoo, jina lake, jina lake, analo jina ambalo ni jina juu ya majina yote, jina ambalo kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri kwamba Yesu, kwamba Yesu, Yesu yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, yeye ni mchungaji, yeye ni Mungu mwema, yeye ni Mungu mkuu.
He's the Lord. He's my shepherd. He's a good God. He's a great God. Jesus, Alpha and Omega, the beginning and the end.
Yesu, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
In the book of Genesis, Jesus is the God of creation.
Katika kitabu cha Mwanzo, Yesu ni Mungu muumbaji.
In the book of Exodus, He's the God of liberation.
Katika kitabu cha Kutoka ni Mungu, ni Mungu wa kuleta uhuru au ukombozi.
Put you to a test.
Mungu anapokuweka kwenye mtihani,
It's not to burden you.
si mzigo kwako,
It's just to make you better.
anakupa mtihani ili ukishinda uweze kuwa bora kuliko ulivyokuwa.
So always,
Kwa hiyo mara zote,
so always take God at his word.
kwa hiyo mara zote hebu tii neno la Mungu analolisema.
If God said it,
Kama Mungu amesema
he will do it.
atafanya,
He may not come when you call him, but he's always, always on time.
anaweza asije unapomwita, lakini kila wakati, kila wakati yuko katika muda ulio sahihi.
God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki.